Na mamlaka katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, inasema wanakaribia kurejesha nishati na usambazaji wa maji katika mji huo, huku mamilioni ya watu wakihangaika kukabiliana na baridi kali baada ya Urusi kuendelea na mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati nchini humo. Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amesema anatarajia mashambulizi mapya ya makombora katika wiki ijayo na kuonya kuwa zitakuwa na changamoto kama zile zilizosababisha kukatika kwa umeme kote nchini humo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdullah kutoka studio zetu Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia County FM Kitui, Radio 5 Arusha na Radio Muungano huko Beni, DRC. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit. Maandamano dhidi ya sera kali za kuzuia virusi vya korona nchini China yameendelea hadi usiku wa pili katika jiji la Shanghai. Video za mtandaoni zimeonyesha maelfu ya watu mitaani huku polisi wakisimama karibu, ingawa awali kulikuwa na watu kadhaa waliokamatwa. Wengi walikuwa wamebeba mabango ili kuonyesha kutoridhika kwao, huku baadhi wakifikia hatua ya kumtaka Rais Xi Jinping ajiuzulu. Si jambo la kawaida sana kwa watu kuonyesha hasira zao hadharani kwa viongozi wa chama cha kikomunisti nchini China, ambapo ukosoaji wowote wa moja kwa moja wa serikali unaweza kusababisha adhabu kali. Hapa ni wakati mwandamanaji mmoja alipofukuzwa na polisi kabla ya kushikwa na kuzuiliwa. Katika mji mkuu wa Beijing, mamia ya watu walikusanyika kando ya mto wakiimba wimbo wa taifa na kusikiliza hotuba. Maandamano pia yalifanyika wakati wa mchana Jumapili huko Chengdu na Xi'an na vilevile huko Wuhan ambapo mlipuko huo ulianza karibu miaka 3 iliyopita. Maandamano hayo yanaonyesha uchovu nchini Uchina juu ya upimaji wa watu wengi, kuwekwa karantini na kufungiwa mara kwa mara. Sophie Richardson, mkurugenzi wa China Human Rights Watch akiwa Washington, anaelezea kile kilichokuwa kikitokea huko China.
To see people all across the country, not just calling for an end to the COVID lockdowns, but indeed for Xi to step down and for the Chinese Communist Party to step down is really a remarkable development.
Kuona watu kote nchini, sio tu kutoa wito wa kukomesha kufungwa maeneo mengi kutokana na maambukizi ya COVID-19, bali pia kwa Rais Xi na chama cha serikali cha China kujiuzulu ni maendeleo ya kushangaza.
Seeing people protesting in broad daylight, unmasked in parts of the country that we know are awash in police and surveillance cameras, it is just breathtaking.
Kuona watu wakiandamana mchana kweupe wakiwa hawajifichi nyuso zao kwa barakoa zao katika sehemu za nchi ambazo tunajua zimejaa polisi na kamera za uchunguzi ni jambo la kustaajabisha.
And in many ways, I think a powerful statement of how frustrated people are with these lockdowns, with the lack of accountability for local and national officials.
Na kwa njia nyingi nadhani kwamba hii inatoa taarifa yenye nguvu.
Bi Richardson ameelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya jinsi viongozi wanavyojibu maandamano hayo.
The protests are now taking place all across the country, including in Wuhan, where, of course, the first outbreak was recorded, in Urumqi and in Korla, cities in Xinjiang, where the authorities continue to commit crimes against humanity.
Maandamano haya sasa yanafanyika kote nchini, ikiwa ni pamoja na Wuhan ambapo mlipuko wa kwanza ulirekodiwa huko Urumqi na Korla, miji ya Xinjiang ambapo mamlaka inaendelea kufanya uhalifu dhidi ya ubinadamu, na hivyo kumaanisha kuwa hatari ni kubwa zaidi kwa waandamanaji huko.
And so meaning that the stakes are even higher for protests there. These are not isolated incidents, and the way that people are reinforcing one another's messages of solidarity all across the country is both extremely moving and courageous, but we also worry about what the authorities' response will be.
Haya si matukio ya pekee, na jinsi watu wanavyoimarisha nguvu kuu ya kuendelea kwa mshikamano wao kuhusu jambo hili katika nchi nzima ni jambo la kusisimua na la ujasiri. Lakini pia tuna wasiwasi kuhusu majibu ya mamlaka yatakavyokuwa.
It's incumbent on the Chinese authorities to clarify the whereabouts, well-being, and status of everyone they've detained in the last couple of days around these protests.
Ni wajibu kwa mamlaka ya Uchina kufafanua mahali na hali ya kila mtu ambaye wamemzuilia katika siku chache baada ya maandamano haya kuanza.
Kwa upande wake, Profesa Rana Mitter, mkurugenzi wa kituo cha China katika chuo kikuu cha Oxford, anasema maandamano hayo yanaonyesha kukatishwa tamaa kwa jamii ya Wachina.
Even though China had very restricted media and freedom of speech, there was enough of a voice, enough of a signal there that one got the sense that the top leaders heard what was going on.
Ijapokuwa China ilikuwa na vyombo vya habari vilivyobanwa sana na uhuru wa kuzungumza, kulikuwa na sauti ya kutoa ishara kwamba viongozi wa ngazi ya juu walikuwa wanasikia kinachoendelea.
Most of those pathways have really been very heavily narrowed and tightened in the last 10 years.
Njia hizo nyingi kwa kweli zimepunguzwa sana na kukatazwa katika miaka 10 iliyopita, na hivyo unaweza kuona kwamba unaweza kuwa na mabishano ambayo kwa kweli hajagundua katika viwango vya juu vya uongozi jinsi gani watu hawana furaha juu ya uwepo wa kuendelea kwa sheria hizi, ama wameshindwa kusuluhisha ni ipi njia bora ya kufundisha nchi na kukabiliana na maambukizi, aidha iwapo ni kutumia mikakati mingine ya chanjo au hata kuweka tarehe.
And therefore, you can see that there may be an argument that actually either people haven't realized at the top leadership levels quite how unhappy people are about the continuing presence of these laws, or can't really work out what is the best way to actually get out of them in terms of either having to open up or use a different vaccine strategy or giving some kind of date right. All of this goes into the mix.
Hayo yote kwa kweli yanachanganya.
Sasa ili kupata mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo kutoka China, tuungane na Ruby, raia wa Kenya anaishi huko China. Ruby, maandamano yako katika siku ya pili, wewe umeshuhudia nini hapo ulipo?
Vizuri sana na kusikia kwa ufasaha. Niko mjini Guangzhou katika province ya Guangdong, specifically katika district ya Nansha.
Watu wamechoka, watu wamechoka, na zaidi ambao watu wanaonyesha kuchoka kwao ni haswa wenye nchi, manake sheria ni nzito katika nchi hii. Kwa hivyo unapata kwamba watu kama sisi ambao ni watu
Naam, inaonekana tumempoteza Ruby, lakini tutakapompata atakuwa anatueleza zaidi yeye binafsi ameathirika vipi, hususan shughuli zake za kila siku na pia maandamano haya yameathiri kwa kiasi gani shughuli za kikawaida huko China. Ruby, tueleze kidogo hizi sheria kali za COVID-19 wewe binafsi zimekuathiri vipi?
Naam. Zimetuathiri kabisa kibiashara. Mambo yamekuwa yakienda polepole sana, na hili hali uchumi uko juu zaidi. Kila kitu ni cha kulipwa, maji ni ya kununua, chakula ni cha kununua, kodi ni za kulipa. Sasa ikiwa kama biashara haisongi kwa namna au jinsi inavyostahili, basi hali inakuwa nzito zaidi.
Hali inakuwa nzito. Maandamano haya yako siku ya pili. Je, shughuli za kila siku zimetatizwa na waandamanaji ambao wako barabarani?
Shughuli zimetatizwa sana. Kwa sababu katika nchi hii kadri ya miaka ambayo nimekaa hapa na ufahamu ambao niko nao ni kwamba wakati kuna kitu kama hichi hakijawahi kutokea. Zaidi ya miaka 10 niko hapa, na wakati watu walipoanza maandamano, serikali ilichukua hatua kali, kumaanisha
Na matatizo ya mawasiliano, tuwie radhi msikilizaji, lakini shukran sana Ruby ni raia Mkenya huyo akiwa China, ametupatia taswira tu ya jinsi hali ilivyo kwa sasa, maandamano hayo na jinsi watu wanavyokabiliana nayo. Turejelee Afrika sasa, ambapo nchini Uganda Rais Museveni ameongeza muda wa zuio la kutoka kwa wilaya zilizotajwa kuwa chimbuko la mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kwa siku 21 hivi. Tangazo hilo lililotolewa lililenga wilaya za Mubende na Kassanda na limetolewa siku moja tu baada ya shule za msingi na sekondari kufungwa mapema kuliko ilivyopangwa ili kuzuia maambukizi zaidi ya Ebola. Awali shule zilipaswa kufungwa tarehe 9 mwezi Disemba kama anavyoripoti Isaac Mumena.
Katika taarifa ya Rais Museveni iliyosomwa na makamu wake wa rais Jessica Alupo mwishoni mwa juma, Rais Museveni ameongeza siku 21 za zuio la nyumbani kwa wilaya mbili ambazo mgonjwa wa kwanza wa Ebola alitokea katika wilaya hizo, na serikali ya Uganda kutangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mnamo tarehe 20 mwezi wa Septemba mwaka huu baada ya kifo cha mwanaume wa miaka 24. Museveni alitangaza zuio la kwanza kwa wilaya hizo mnamo tarehe 15 mwezi Oktoba bila kutoka wilayani humo, zuio la kutotembea kuanzia saa 1 usiku hadi saa 12 asubuhi. Hakuna usafiri wa umma na binafsi, bodaboda hawaruhusiwi kubeba abiria. Nyumba za ibada zimefungwa, baa, michezo na yenyewe imefungwa. Zuio hilo lilimalizika tarehe 4 Novemba na kuongeza tena hadi tarehe 26 mwezi huu lililomalizika mwishoni mwa juma, na sasa ameongeza tena ili kudhibiti maambukizi kutoenea katika wilaya zingine, anaelezea makamu wake wa rais Jessica Alupo.
The districts of Mubende and Kassanda have only gone 13 and 15 days without a case, and there are 23 people in quarantine in Mubende, while in Kassanda there are 102 contacts under follow-up.
Wilaya ya Mubende na Kassanda kwa sasa wana siku 13 na 15 bila kuwa na maambukizi mapya ya ugonjwa wa Ebola, na kuna watu 23 wamewekwa chini ya uangalizi wa Ebola, na wilaya ya Kassanda watu 102 waliokuwa na ugonjwa wa Ebola.
Completing 21 days, as we saw with Mubende, a case can pop up anywhere.
Hali hii bado inaleta wasiwasi. Kabla ya kumalizika siku 21 kunawezekana kutokea maambukizi mapya.
It is therefore important that we complete the entire cycle, which will bring us to 17th December.
Ndio sababu ya kuongeza siku zingine 21 hadi tarehe 17 Disemba mwaka huu. Kama hakutakuwa na maambukizi mapya, tutafungua wakati huo.
If there is no case, then we open fully.
Museveni ameongeza kuwa serikali imefanya jitihada ya kudhibiti maambukizi ya Ebola katika wilaya zingine 5 za mwanzo, ikiwa Wizara ya Afya ilifahamisha wilaya ya Jinja watu 300 waliokutana na mgonjwa aliyefariki wamewekwa chini ya uangalizi wa siku 21. Hofu ya kusambaa ugonjwa wa Ebola nchini imesababisha serikali kufunga shule mapema mwishoni mwa juma, jambo ambalo alikufurahishwa na wazazi, anaelezea mmoja wa wazazi.
Yaani mimi nimeona namna ya kufunga muda bila kumalizika. Syllabus itakuwa haijakwisha. Kwanza syllabus ingekuwa imeisha ndio wafunge shule. Lakini sasa mwaka ujao sasa hatujui kwamba ile ambayo wamekosa kusoma sasa itasoma mwaka ujao.
Data za Wizara ya Afya zinaonyesha wagonjwa 6 waliothibitishwa na Ebola kwa sasa kote nchini, 5 wanapata matibabu wilaya ya kati ya Mubende na mmoja hospitali ya rufaa ya Entebbe. Rais Museveni amesema bado ni mapema kusherehekea kama mlipuko wa ugonjwa wa Ebola umemalizika nchini Uganda hadi siku 21 zitakapomalizika bila kuwa na maambukizi mapya.
Shukran sana Isaac Mumena kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja mpaka studio zetu Dar es Salaam, Omari Mkambara tayari kabisa na spoti.
Naam, ni msimu wa kombe la dunia na moja kwa moja nianze kwa kukujuza matokeo ya michezo iliyopigwa jana kwenye kundi E. Costa Rica waliwachapa Japani goli 1-0, wakati La Roja Hispania wakitoshana nguvu na timu ya taifa ya Ujerumani, unaweza ukawaita National 11, kwa sare ya goli 1-1. Kwenye kundi F, Morocco the Atlas wakajiweka kwenye nafasi nzuri ya kutinga hatua ya 16 bora baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mashetani Wekundu, timu ya taifa ya Ubelgiji, ambao watu wanashindwa kuelewa ni kwa nini mambo yamekuwa magumu upande wao, lakini Croatia wakawaondosha kwenye michuano hiyo Canada baada ya kuwapiga kwa goli 4-1. Leo kunapigwa sasa michezo minne ya kombe la dunia ikiwa ni mwendelezo. Timu ya taifa Kameruni, the Indomitable Lions, watakuwa wanapeperusha vyema bendera ya Afrika watapowakabili Serbia, wakati mabingwa wa kihistoria wapiga samba Brazil, mabingwa mara tano, watakuwa wanacheza na timu ya taifa ya Switzerland. Kwenye kundi H, Korea ya Kusini watakuwa wanashuka dimbani kuwakabili Ghana Black Stars, wakati wa Reno watakuwa pia wakishuka dimbani ambayo iko chini ya Ronaldo. Huyu ni Cristiano Ronaldo, sio Ronaldo ule mwingine. Watacheza na timu ya taifa ya Uruguay. Mpaka sasa michezo 28 imekwisha kuchezwa, jumla ya magoli 67 yakiwa yamefungwa, huku wafungaji bora mpaka sasa ni Enner Valencia wa Ecuador pamoja na Kylian Mbappe ambao wana magoli 3 kila mmoja. Lakini tu katika taarifa zingine ni kuhusiana na tetesi na usajili, ambako inaelezwa kwamba Manchester United wako tayari kumsajili Leao, mshambuliaji wa timu ya Ureno, lakini pia inaelezwa wanamtaka Kinda Gakpo kutoka timu ya taifa ya Uholanzi. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi. Kwa heri kwa sasa.
Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu asubuhi ya leo, maandamano dhidi ya serikali za kuzuia virusi vya korona nchini Uchina yanaendelea hadi usiku wa pili katika jiji la Shanghai. Rais Museveni ameongeza muda wa zuio la kutoka kwa wilaya za Mubende na Kasanda ili kuzuia maambukizo zaidi ya ugonjwa wa Ebola. Na awamu ya tatu ya mazungumzo yanayolenga kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanatarajiwa kuanza tena hii leo katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa na Miron Cliff Odit. Matangazo haya vilevile mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook. Paul Kipoyo, shukran sana, anasema anatupata kutoka Durba huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoani Isiro. Asante sana. Mary Korosha anasema yupo Njombe, na yeye anasema jumuiya ya kimataifa lazima idhibiti kundi la Al-Shabaab huko Somalia, kwani ni hatari sana kwa Somalia na mataifa jirani. Asante sana Mary Korosha kwa ujumbe wako huo. Israel Safari, asante sana, anasema anatupata kwa njia iliyo mubashara kabisa. Na mwingine ni Doto Manyehe ambaye ni mkazi wa kata ya Mpendo Chemba. Shukran sana kaka kwa kuweza kutusikiliza. Tusonge mbele sasa. Rais wa tume ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametangaza kwamba uchaguzi wa urais na wabunge utafanywa Disemba ya mwaka 2023 na rais kuapishwa Januari ya mwaka 2024. Lakini kuna hofu kuwa huenda kalenda hiyo isitekelezwe kulingana na muda mgumu ambao nchi hiyo inapitia kwa sasa, haswa ukosefu wa usalama mashariki mwa Kongo ambapo waasi wa M23 wanadhibiti sehemu nyingi za jimbo la Kivu Kaskazini. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa hiyo kwa kina.
Kalenda hiyo ya uchaguzi iliyochapishwa na rais wa tume huru inapanga uchaguzi wa urais tarehe 20 Disemba mwaka 2023. Disemba mwaka huu raia wataanza kusajiliwa kwa lengo ya kupata kitambulisho cha kupiga nacho kura. Denis Kadima ambaye ni rais wa tume huru ya uchaguzi amesema nia yake ni kuheshimu kalenda hii na kuheshimisha katiba ya nchi. Lakini kuna changamoto nyingi na kubwa zaidi ni ukosefu wa usalama mashariki mwa Kongo. Katika mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2016 hadi mwaka 2018, tume huru ya uchaguzi ilipoteza wafanyakazi wake 27. Abedi Asenga, mratibu wa ligi ya vijana wa chama cha mpinzani Martin Fayulu ECiDé, amehisi kalenda hii haitafanyiwa mabadiliko licha nia yake ilikuwa kuona uchaguzi kuanzishwa kwa ngazi ya chini.
Kwa sababu ndugu wa Kongomani nao waelewe ya kwamba uchaguzi unaanzaga chini na kumalizikia juu, lakini kwa sababu wameharakisha kwa kutoa hiyo kalenda, sisi tuko tayari na wasibadili tena hizo tarehe ambazo wamekwisha kutoa kwa sababu ya uchaguzi. Kwa kweli sisi tuko tayari na sisi tuko tunasubiri rais wetu Martin Fayulu Madidi atakwenda tena kama vile alivyokwenda kuchaguliwa mwaka wa 2018.
Mabadiliko makubwa katika uchaguzi ujayo ni kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya Kongo, baadhi ya Wakongomani wanaoishi nje ya Kongo wataweza kushiriki katika uchaguzi wa bunge na uraisi, lakini sio Wakongomani wote walioishi ugenini ndio watapiga kura. Waliohusika ni Wakongomani walioishi Afrika Kusini, Ubelgiji, Ufaransa, Marekani na Kanada. Baadhi ya raia wa Kongo walioishi ugenini watoa hisia zao.
Mimi naitwa Sende Monet Pedelo, tena naishi Canada. Pia hiyo habari ni habari nzuri zaidi sana kwa kuona kwamba na wenyewe President Felix na guvernema yake yote ilisamanisha zaidi sana diaspora, na hivyo ni habari nzuri zaidi sana kulikoni kwamba watu wote wakuwe wanaenda Kongo hivi na hivi, lakini mkongomani halisi ajisikie kwamba yeye ni mtoto wa nchi na yuko pale na anaweza kukontribue zaidi sana juu ya Kongo, na president na guvernema yake yote ilisamanisha zaidi sana watoto wa Kongo ambao wako nje ya Kongo.
Kwa majina naitwa Yenge Kiza Selemani, naishi Afrika Kusini. Tumefurahi sana na tuko tayari kujiorozesha na kupiga kura.
Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imehakikishia tume huru ya uchaguzi ya kwamba itatoa pesa zinazohitajika ili uchaguzi ufanyike mwaka kesho na rais atakayechaguliwa peane madaraka na mtangulizi wake.
Shukran sana Mbelechi Msoshi kwa taarifa hiyo. Awamu ya tatu ya mazungumzo yanayolenga kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanatarajiwa kuanza hii leo katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Mkutano huu unakuja siku chache tu baada ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukubaliana kwa kauli moja kusitisha mapigano kufuatia mazungumzo nchini Angola. Mwandishi wa BBC Richard Kagoe amekuwa akifuatilia mazungumzo hayo kutokea Nairobi, na muda mfupi uliopita amenieleza ni kwa nini awamu hii ya tatu ni tofauti na hapo awali.
Itakuwa tofauti kwa sababu wakati huu itakuwa inahusisha wale wameathiriwa na ile mzozo imekuwa ikifanyika katika mashariki mwa DRC. Kutakuwa na wale wawakilishi kutoka jamii kutoka mikoa kama kaskazini mwa Kivu, Ituri na pia kusini mwa Kivu. Na mkutano huu inakuja baada kulikuwa na Rais Uhuru Kenyatta ule anaongoza mazungumzo wakati alikuwa anapata nafasi ya kuweza kuzuru waathiriwa katika maeneo ya Goma. Na ukiangalia hii ni kwa sababu kumekuwa na mazungumzo yakiendelea alipokutana na Rais Felix Tshisekedi, wakazungumza kuhusu huo mzozo na akaweza pia kupata nafasi ya kuzungumza pia na wawakilishi kutoka jamii tofauti kutoka hizo eneo nimesema, na pia akaweza kuzungumza na pia wawakilishi kutoka mashirika ya kijamii. Kwa hiyo tukiangalia itakuwa pengine tu ni kufuatilia yale mazungumzo yalifanyika kwanza na ya pili hapo awali Nairobi.
Kagoe, hapo awali serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa imeweka baadhi ya masharti ambayo ikasema ni masharti hayo yazingatiwe ndio wao waweze kuja katika mazungumzo na waasi, kwa mfano wa M23. Je, masharti yao ni yale yale au sasa kidogo pande zote zimelegeza msimamo ili kuweza kufanikisha mazungumzo haya?
Bado hajalegeza kwa sababu serikali bado inashikilia msimamo wake ukisema kwamba M23 inafaa itoke ile maeneo iliteka na pia waache kupigana ama waache ile vita wamekuwa wakikumbana na jeshi ya Kongo. Lakini Ijumaa tulikuwa tunaona kwamba M23 walikuwa wamesema au kuwa wamesema sana, lakini ni kama wataweza kuangalia ile matokeo ilitoka katika mazungumzo yalifanyika kule Angola, kwamba wataweza kuweka, sio kusema kuweka silaha chini, lakini kusitisha vita, na pia walikuwa na masharti yao, lakini bado serikali ya DRC bado imesimamia ikisema kwamba hawataweza kuzungumza na M23 mpaka wakati wataweza kutimiza yale masharti.
Mazungumzo haya yanayofanyika leo Nairobi, je, M23 au kundi lingine lolote la waasi wamethibitisha kwamba watahudhuria?
M23 hawatakuwa wakihudhuria mkutano huu, Lakini tunafahamishwa kwamba kuna makundi tofauti, lakini hatujaweza kupatiwa majina wataweza kushiriki katika mazungumzo hii itafanyika hapa jijini Nairobi.
Kagoe, nimeona kwamba Rais wa Kenya William Ruto atakuwa anafungua rasmi kikao hicho, lakini vile vile aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye ndiye mpatanishi mkuu atakuwa pale. Evariste Ndayishimiye, rais wa Burundi, anatazamiwa kuwa pale. Viongozi hawa wana umuhimu kiasi gani katika kufanikisha mazungumzo haya?
Kuna umuhimu sana kwa sababu ukiweza kuangalia hii safari ilianza mwaka wa 2013 na ni wakati Rais Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais wa Kenya hapo zamani, ilikuwa tu ni baada kama miezi 9 hivi 7 alipochukua usukani, na ndio aliweza kufanikisha yale mazungumzo na kukakuwa na mkataba iliyotiwa sahihi kati ya M23 na serikali ya DRC mwezi wa Disemba tarehe 12, na amekuwa akishughulikia sana na kuweza kufanya ile kazi ya kupatanisha zile vikundi zimekuwa zikizozana katika hii mambo. Na ukiangalia hata wakati alipokuwa akitoka mamlakani, Jumuiya ya Afrika Mashariki walisema kwamba kwa sababu yeye ndo amekuwa akiongoza hii shughuli ya amani, itakuwa ni vizuri sana akiweza kuendelea kupatanisha hizi vikundi na kuweza kupata suluhu. Pili, ukiangalia pia Rais wa Burundi Ndayishimiye ni kwa sababu yeye ndio kama kiongozi wa Jumuiya ya Mashariki, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti na aliweza kumrithi Uhuru Kenyatta, na kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuendeleza yale yaliyofanywa na yule aliyemtangulia. Alafu ukiangalia Rais William Ruto ni muhimu sana kwa sababu pia yeye ndo aliyemteua pia Rais Uhuru Kenyatta kusema kwamba yeye ndo anawakilisha Kenya na ataweza kushughulikia hii mambo ya kuwapatanisha. Kwa hiyo ukiangalia ni muhimu sana kwa sababu mazungumzo haya kufanyika Nairobi ni kwa sababu kusema kwamba Nairobi haina msimamo wowote ama pengine inaning'inia na pande yoyote. Inasemekana kwamba wao ndio wako katikati na pengine ndio wako pengine ni ile nguvu ya kidiplomasia ya kuweza kupatanisha vikundi tofauti tofauti na ile serikali ya DRC.
Kagoe, kwa kumalizia tu kwa faida ya msikilizaji wetu, mzozo huu umekuwa ukihusishwa na mataifa jirani ya Kongo kama vile Rwanda, kama vile Uganda, wakitaja kwamba baadhi ya waasi hao wanatoka mataifa hayo. Je, mataifa hayo yamealikwa katika kikao hiki cha Nairobi?
Sasa hatutakuwa na wawakilishi tuseme kwa mfano kutoka kama nchi kama Uganda ama Rwanda, lakini kwa sababu wao wako katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, inasemekana kwamba wao watakuwa wamewakilishwa vilivyo. Ukiangalia vizuri sana Uganda itakuwa ikituma wanajeshi wake kule mashariki mwa DRC. Rwanda haitakuwa ikituma, lakini kumekuwa na wakilishi kutumia ule waziri wa mambo ya kigeni ama mambo ya nje Vincent Biruta amekuwa akihusisha katika mazungumzo kama kwa mfano ile ilifanyika wiki iliyopita mjini Luanda, Angola.
Shukran sana mwandishi wa BBC Richard Kagoe. Mohamed Mugawa Maro ambaye alizaliwa miaka 48 iliyopita na ulemavu wa macho ameibuka kuwa miongoni mwa wasanii maarufu katika kanda ya pwani ya Kenya. Mwandishi wetu Robert Kiptoo amezungumza na Maro anayejulikana sana kama Kasuku bin Kicheko.
Mimi ni mzaliwa wa Tana River. Mimi ni mwimbaji na ni mchekeshaji pia,
Na unaposema kwa kucheza, una perform kwenye vilabu mbalimbali ama ni kwa taasisi tu ama hafla kama hizi?
mahali popote.
Na ulemavu wako umechangia vipi kwenye kipaji chako?
Ulemavu wangu kwanza ni wa kutoona, so nafurahia kwa sababu naona Mungu amenipatia kipawa ambacho nakitumia, na wale wenzangu ambao ni walemavu pia, mimi huwa napenda sana nao waweze kujitokeza ili waweze kutumia vipawa ambavyo wako navyo.
Na tatizo la kutoona lilianza lini?
Nilizaliwa hivyo. Kama ningekuwa pengine sioni alafu sina chochote kujisaidia nacho, basi ningekuwa nasikia vibaya, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, kipaji nilicho nacho chanilisha, chalea watoto wangu.
Hapa mbele naona keyboard ama piano hapa.
Yes. Yep.
Je, ulijifundisha lini kucheza hii na unacheza kivipi kwa sababu hauoni?
Unajua macho yetu ni mikono, na hii kitu inachezwa kwa mikono.
Hebu piga kidogo tuone. Wengi watasema ah, vipi jamaa haoni na anaweza kupiga hii kitu.
Wacha nikupigie kidogo ndio ujue kwamba huyu mtu hata kama haoni anawafurahisha watu kidogo, ili waweze kusikia kwamba Kasuku anaimba akitumia kinanda.
Yes.
Si unakisikia?
Nakisikia.
Nakigusa kwa mikono, lakini utafurahia sasa hivi.
Ehe.
Waje usikie kidogo. Sikiza kitu hicho kutoka kwa Kasuku bin Kicheko. Jambo, jambo bwana, habari gani? Ni mzuri sana. Wageni mwakaribishwa hapa kwetu Lamu, mambo yako poa.
Naam. Unaweza kusema ni changamoto zipi zinakupata wewe kama msanii asiyeona?
Changamoto ambazo niko nazo ukweli ni nyingi. Wakati unatembea mimi barabarani hivi, kuna watu ambao wanaona, wakiangalia macho yangu vile yalivyo ni kama yanaona. So.
Kasuku bin Kicheko huyo mwanamuziki na mchekeshaji wakiongea na mwandishi wetu Robert Kiptoo. Na kufikia hapo hatuna la ziada ya asubuhi ya leo. Msimamizi wa matangazo haya Ann Ngugi, fundi wa mitambo Jonathan Mwangi, mimi naitwa Ron Clifford nikikumbusha kwamba taarifa hizi unaweza zipata bado katika mtandao wetu bbcswahili.com. Ni saa 12 kamili Afrika ya Kati, saa 1 kamili Afrika Mashariki. Asubuhi njema na karibu kwa Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, maandamano dhidi ya sera kali za kuzuia virusi vya korona nchini China yaendelea hadi usiku wa pili katika jiji la Shanghai. Rais Museveni aongeza muda wa zuio la kutoka kwa wilaya za Mubende na Kassanda ili kuzuia maambukizi zaidi ya ugonjwa wa Ebola. Na awamu ya tatu ya mazungumzo yanayolenga kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanza hii leo katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia na Fatma Abdullah akiwa Dar es Salaam.